Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Katika siku kuu hii ya Jumamosi Kuu tunayo mengi ya kujiuliza na pengine kutafuta majibu yake. Je, Jumamosi Kuu ni nini hasa? Nasi waamini tunapaswa kufanya nini? Lakini je, tafakari katika ukimya inawezekana katika dunia ya leo iliyojaa bugudha? Wapendwa, mimi kukuongozea kipindi ni Frateri Cletus Fidelis na tutakuwa naye Livin Matumaini, frateri kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.
Wapendwa katika Kristo, leo ni siku ya Jumamosi Kuu ambayo ipo katikati ya Ijumaa Kuu na siku ya Pasaka. Wapendwa katika Kristo, leo duniani kote kuna ukimya mkubwa kwa sababu Yesu amelala kaburini. Mungu amekufa katika mwili na kuzimu kumetetemeka. Jumamosi Kuu ni siku ya kukumbuka Yesu alipokuwa kaburini na akashuka kuzimu kwenda kuokoa na kukomboa roho za watu wema waliokufa kabla yake, yaani watu wa Agano la Kale tangu Adamu na Eva. Na Mtakatifu Petro katika waraka wake wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 18 hadi 22 anaeleza vizuri jambo hili. Ni siku ya kimya kikuu ambapo tunakaa kaburini mwa Bwana wetu Yesu Kristo tukiendeleza tafakari juu ya mateso na kifo chake ambayo tulianza jana alasiri. Jumamosi Kuu, ndugu zangu, ni siku ambayo tunahitimisha safari yetu ya siku 40 ya kipindi cha Kwaresma kwa kufunga na kutafakari katika ukimya mkuu namna ya kuimarisha mipango na nia yetu ya kubaki imara katika imani yetu kama Wakristo. Hivyo, kadiri ya desturi ya Mama Kanisa, leo ni siku ya unyamavu, ni siku ya kukaa kimya na kutafakari mambo yaliyotokea jana, yaani mateso na kifo cha Yesu, huku tukitazamia kwa matumaini makubwa ufufuko wake ambao tutaanza maadhimisho yake leo baada ya jua kuzama. Siku ya leo pia kanisa haliadhimishi sakramenti yoyote isipokuwa tu katika ulazima, sakramenti ya mpako wa wagonjwa na sakramenti ya kitubio kwa wale wanaohitaji kwa ajili ya kujiandaa vyema kwa ajili ya maadhimisho ya Pasaka.
Ndugu zangu, tusiyasahau mambo haya ya msingi tuliyofundishwa katika siku ya Jumamosi Kuu. Wapendwa, Jumamosi Kuu ni siku ya kimya kikuu duniani. Lakini pili, Jumamosi Kuu ni siku ya kuhitimisha safari ya siku 40 za kipindi cha Kwaresima. Jumamosi Kuu ni siku ya tafakari na isiyokuwa na adhimisho lolote katika kanisa Katoliki. Mpendwa, kama mafundisho haya yamekupa tathmini ya tafakari yako ya maisha ya imani yako, usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment.
Wapendwa katika Kristo, Mungu anazungumza nasi katika ukimya. Ni katika ukimya tunakutana na Yesu na kuzungumza naye. Ni katika ukimya tunaweza kujichunguza dhamiri zetu na kujifahamu vizuri na hata kuwafahamu wengine na hata kumjua zaidi Mungu. Mtakatifu Katarina wa Siena, ambaye ni mwalimu wa kanisa huyu, katika maandishi yake anasema Yesu alipomtokea alimwambia, Katarina, ukinitafakari na mimi pia nitakutafakari, ukiniweka moyoni na mimi nitakuweka moyoni milele. Ndugu zangu, maneno haya yanaonyesha umuhimu wa kukaa na Bwana katika ukimya na tafakari ya ndani kabisa moyoni mwa mtu. Ukimya ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, ndugu zangu. Ni katika ukimya mwanafunzi anaweza akajifunza vizuri kwa utulivu na akaelewa. Ni katika ukimya wanasayansi wamegundua mambo makubwa na mazuri mengi na ya kustaajabisha ulimwengu. Ni katika ukimya tunaweza kujifunza jambo jipya, kwa sababu unapozungumza unarudia kile ambacho tayari unakijua akilini, lakini unapokaa kimya na kumsikiliza mwingine unaweza kujifunza jambo jipya. Wapendwa katika Kristo, dunia ya leo imejaa fujo na makelele mengi. Kuna maeneo mengi yenye makelele kuliko yenye ukimya. Siku hizi mtu ili afurahi anataka aende sehemu zenye makelele mengi na sio zenye ukimya. Fikiria hali tulionayo katika majiji yetu, miji, mitaa, vijiji vyetu, kumbi za starehe.
Angalia hali ilivyo katika familia zetu. Je, kumetulia au kuna makelele kila siku? Na kelele mbaya zaidi, ndugu zangu, ni zile zilizo akilini na moyoni mwa mtu. Watu siku hizi hatuna utulivu wa nafsi, hatuna nafasi ya kutulia na kusikiliza dhamiri zetu, na ndiyo maana wengine hata baada ya kuchoka wakilala hawapati usingizi kwa sababu wamejaa makelele nafsini mwao, hawana utulivu ndani mwao. Hata wakipata usingizi unakuwa wa mang'amung'amu kwa sababu fujo zimejaa mioyoni mwao. Na wengine wanaishia kusema, huyu mtu ana mapepo. Kumbe ni dhambi tu zinamtesa, akikumbuka maovu ambayo anayatenda, kwa sababu mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anapotenda yale ambayo ni kinyume na mpango wa Mungu, basi hawezi kuwa na amani. Siku hizi hata katika adhimisho la misa takatifu, zile nyakati za ukimya na kutafakari kidogo pengine hatuzizingatii sana. Mfano, padre anapomaliza kuhubiri huweza kukaa kimya kidogo na kutafakari, ila pengine wanakuwa wakiona hivyo wanasema, huenda padre amechoka, wanaanzisha wimbo ili kuondoa hali hiyo ya ukimya ambayo sio sawa. Pia siku tunapoabudu Yesu Ekaristi, siku sana sana siku za Alhamisi, mara nyingi tunasali kwa sauti na kuimba wakati wote. Je, tunapata nafasi ya kukaa kimya mbele ya Yesu Ekaristi, kuongea naye kimoyomoyo, azungumze na kila mmoja wetu ndani ya nafsi yake yeye binafsi katika ukimya? Hivyo ndugu zangu, leo Jumamosi hii kuu, Mama Kanisa anatukumbusha tujijengee tabia ya kuwa wakimya, tabia ya kujizamisha katika ukimya na kutafakari siku zote za maisha yetu, na tutafanikiwa katika mengi sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Wapendwa, maisha ya tafakari yanahitaji nidhamu ya ukimya. Ni katika ukimya tunazungumza na Mwenyezi Mungu. Mimi kukuongozea kipindi hiki ni Frater Cletus Fidelis kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumekuwa naye Frater Livin Matumaini aliyetuongozea mafundisho haya kuhusiana na Jumamosi Kuu. Mungu akubariki.